Mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema. Bwana, leo Wolper ni siku ya pili yupo hapa kwa Tonny Cosmetics.
Karibu.
Tunatamani kufahamu hivi ilikuwaje ukawa umekutana naye mkaanza mazungumzo mpaka hapa mlipofikia?
Masuala ya biashara yana mambo mengi sana, na wanasema ukiwa na kitu ambacho kinasema asante kwa uliyekutana naye, haijalishi ni nani umekutana na nani, kubaliana na matokeo, kwa sababu kwenye kufanya biashara kunataka mambo mengi sana ambayo ni ya msingi. Cha kwanza mpaka tumekutana naye ni ushirikiano aliyouonyesha kwetu kabla hata ya kuwa na product ya WALSHER. Ya, kuna vitu vingi ambavyo tumesaidiana, tukakubaliana, akaliona hilo kwake ni kubwa zaidi kwenye upande wa product, anaweza kwa sababu kasomea. So tukaona ni vizuri zaidi na itapendeza tukafanya naye biashara, na ndio maana na yeye mpaka sasa ni vitu vikubwa sana ambavyo anavifanya.
Wolper, hivi kwa nini haukuona sehemu nyingine ukaona kwa Tonny Cosmetics?
Kama alivyosema kwamba ni watu ambao tumeanza kufanya kazi zamani kabla sijawa na product yangu. Ya wakati nafanyishwa product za watu nilikuwa nafanya pia kwa Tonny. Lakini pia ni mtu ambaye amekuwa humble, sio wakala msumbufu. Unajua kuna wakala unaweza ukamtumia bili yake akakulipa siku 4 kabla, na kati sometime unakuta kuna mzigo uko bandarini, umeona, alafu unahitaji pesa na ule mzunguko wewe ndio unaohitaji, umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana. Kwanza roho nzuri, wachapakazi, ni mahumble guys yani, umeona? Na ni watu ambao pia wana inspire watu wengi ambao wako kwenye hii tasnia ya vipodozi. Kwa hiyo kiukweli mimi mmoja wapo nikiwa ni mmoja wao ambao wameni inspire, na ndio maana wanafanya nao kazi sana. Uaminifu, kila siku nasema kila kitu uaminifu, yani kuwa tu mwaminifu, discipline kwenye kila unachokifanya. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi nimefanya, nimeona niwachague. Lakini pia wana handle wateja vizuri, wateja comments za wateja, kwa sababu unajua hata kama ukiwa ndo wakala usizani kwamba utawabulu wateja washindwe kutoa taarifa. Mimi na namba zangu pale Insta. Kwa hiyo huduma wanaoipata hapa nzuri, na ndo mimi nanifanya tena nizidi kuendelea kuona kwamba hawa watu ni watu wazuri wa kufanyia kazi. Huduma nzuri wanapata Dodoma, watu wangu wa Dodoma, wateja wangu wote wa Dodoma wamezidi kuongeza mapenzi because pia ya customer care ya Tonny Cosmetics. Yeah.
Sasa hivi ukipiga hesabu mna kama muda gani?
Tuna muda, sina uhakika lakini ni muda. Hapana, sio miaka mingi. Mimi si kwenye game hii siko, sasa ndio maana nazidi kuwa mwanafunzi. Mimi ni mwanafunzi yani mpaka sasa hivi.
Kwa Tonny?
Yani mimi bado ni mwanafunzi, naendelea kujifunza kwa kaka zangu na dada zangu walionitangulia. Umeona, mimi ni fundi cherehani. Njaa ndo zinanifanya nipenye huku huku na huku, ni utafutaji tu, lakini sina lolote ndugu yangu. Lakini pia elimu ya ngozi ndo imenifanya pia nijue sana zaidi. Umeona, inawezekana kwenye game pia huko muda mrefu, lakini kama una elimu ni kazi bure. Asikwambie mtu. Unafikiri Tonny Cosmetics hakuna mtu ambaye ni mwalimu wa ngozi? Lazima yupo. Na ndio maana watu wanapewa vitu vizuri, wakienda wanarudi. Siku zote tunasema mteja anayekuja wa kwanza, siku ya kwanza sio mteja anayerudi ndo mteja. Kwa nini wateja wanarudi Tonny Cosmetics? Kwa sababu tayari kuna mtu anayejua na mtu anayefanya yule mtu apewe product kulingana na ngozi yake. Na ndio maana tunakuwa tuna mashine kama yule mjuzi ambaye hakikuangalia tu hivi anajua hayupo, basi tutatumia mashine. Kwa hiyo hii mambo ya e-cosmetics unatakiwa kidogo uwe ni nini unajua unafanya, sio unafanya tu kama unafanya biashara, kwa sababu mteja unayemharibu anaenda kupakaza yani kuliko hata yule, si unanielewa? Yani kitu kibaya huwaga kinasambaa kuliko kizuri. Kwa hiyo ni lazima tuwe serious na kazi zetu na tuwe serious kujua mteja anataka nini.
Hivi ulienda kusomea masuala ya ngozi, eh?
Yes, na bado naenda kusoma.
Mimi hapa na bado unaenda kusoma.
Yes.
Mimi hapa sasa hivi ukinitizama ngozi yangu inastahili kutumia bidhaa za aina gani? Ili niwe niwe soft.
Wewe hapo Sio soft. Wewe mwanaume unatakiwa upendeze tu, ngozi yako ikae katika hali ya uwanaume. Yes, wewe utatakiwa utumie sabuni yetu ya Shaja. Lakini pia utatumia turmeric, na kama ni mtu wa juani tutakupa sunscreen. Asikwambie mtu eti sio kwamba wanawake tu ndo wanatumia sunscreen, my dear. We mtachelewa, wanaume wanajipenda siku hizi. Hizo sunscreen wao ndo wa kwanza kuja kununua. Wakipita kwenye jua, makazi yao ya majua wanapaka, na unaona kabisa mwanaume ababuki, anapendeza ngozi yake. Though tutakuja na product nzuri sana kwa ajili ya wanaume. Yeah, kwa sababu sometimes wanaume wanapata shida kupata vitu vizuri vinavyoendana na ngozi zao. Wewe hauna ngozi ya mafuta, ni ngozi ya katikati, hauna mafuta mengi wala sio mkavu. Yes, na naweza kuambia hapo unaweza kuwa hujapaka mafuta lakini tayari una ung'avu wa mafuta. Umeelewa? Yes.